I dedicate this song to you. Wherever you dey, my mama, I just want to say thank you. Our mama, I just sing this song for you. Wherever you dey, my mama, I just want to say thank you for the things you dey do for me.
Karibu mwanangu, kiti hiki hapa. Kiti hiki hapa.
Asante mama. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Za hapa.
Ah, salama, za huko nyumbani?
Huko kwema.
Hajambo baba?
Mzima.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Ah, salama tu. Za huko nyumbani?
Ni nzuri tu mama. Vipi, baba yupo?
Baba yako yupo, ameondoka sasa hivi. Lakini anarudi sio muda. Ulikuwa na shida naye?
Nilikuwa nina shida mama. Nilikuwa na shida na wote. Kwa hiyo nikajua nitawakuta mtu wote.
Anarudi sasa hivi. Msubirie kidogo.
Elewa.
Ah, Mungu anasaidia.
Haya mamangu, naona upo tu kama uketi hapo chini ya mti unapulizwa pulizwa na upepo.
Yaani jua limewaka. Baba, huku unaitwa huku. Babangu njoo. Umechoka? Baba ndio anafika huyu.
Yeah, nataka hadi kudondoka.
Karibu baba. Kaa
Karibu.
Nyumbani lakini
nzuri.
Nashukuru umekuja kututembelea.
Eh, baba.
Au kutusalimia tu au kuna tatizo lingine?
Baba, kuna shida tu kidogo. Yaani mama, kama nilivyokuambia, kwa nimekuja hapa mimi nina shida, yaani mtotoni sasa amekuwa ni mtu wa ajabu. Yaani ni mtu wa ajabu sana. Jana tu amerudi saa 7 usiku. Mama, naomba nisaidie kuongea naye. Naomba nisaidie kwa hilo kwa kweli.
Umesikia mwenzangu?
Mara ngapi wewe umeletewa malalamiko na wewe?
Siku ya pili.
Halo, nimesikia. Nimesikia sana. Sababu saizi hapa, yani hapa inauma.
Kwa hiyo mtoto yaitwe.
Yaani hapa itakuwa aitwe.
Pigie simu.
Wewe ulitaka tumwache? Mbona atajihonga sana huyu? Huyu mke alimtafutia mwenyewe, tulimtafutia sisi, alitafuta yeye mwenyewe. Tafuta mtoto wa watu unamleta, unaanza kumtesa. Nini shida? Na nimpigie simu. Okay. Halo? Unaongea na mimi baba yako hapo. Sawa sawa, umenielewa? Ufanye haraka uje hapa nyumbani hapa. Nakuita mimi na mama yako hapa. Tuko wote? Faster, hata kama una shughuli yote acha chap chap hapo uje haraka sana, dharura hii. Tuko pamoja? Unataka kuchelewesha muda. Hai. Sasa hivi. Anakuja. Unachokiongea kweli cha uhakika kabisa?
Ndiyo baba, ni cha kweli. Siwezi kumsingizia.
Yaani mtoto sikutegemea kama atakuwa hivi. Kwa mpaka sasa ana muda mrefu ana tabia hiyo.
Ndiyo baba.
Kiti kipo wapi sijui?
Shikamoo mzee.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba baba.
Kiti hicho hapo.
Za hapa mzee.
Bwana, hapa bwana ni nzuri.
Ndio.
Lakini
ndio mzee.
Ni nzuri sana hapa nyumbani, ila sasa kama unavyoona mke wako umemkuta hapa. Ulijua yuko hapa?
Hapana mzee, nilijua labda atakuwa nyumbani.
tatizo. Unaona mwenyewe mtoto wako ameshafika. Kuna tatizo, ndio maana mke wako umemkuta yuko hapa. Ndio maana nimeinua simu nikupigie uwahi hapa. Huu mgogoro mwingine huu. Sasa mimi siwezi kuwa msemaji sana. Unasikia wewe mtoto wangu?
Ndio mzee.
Siwezi kuwa msemaji sana. Nadhani mambo yote huyo
Umuulize baba.
lakini sisi ametupa mkanda, ametusimulia hadithi yote mambo inayoyafanya. Ila kwa sasa mimi naombe tu nimkaribishe tu mkamwana aweze kuongea juu ya wewe na yeye. Haya. Mama karibu.
Asante baba. Yaani mimi niko kama nilivyoeleza. Yaani siku hizi kabadilika sana. Yaani kawa ni mtu wa ajabu, yaani kawa tofauti kabisa. Matumizi tu yenyewe ni shida. Ije dakika moja tu kaondoka. Yaani hata simuelewi. Sijui ana shida gani, ndio maana niliamua nije tu kwa nyinyi nyewe wazee wetu. Niwaeleze ili muweze kunisaidia. Mkae na mtoto wenu mueleze ili ajue kuna shida gani. Leo asubuhi nimekaa simu yake ameiacha mezani. Yaani wanawake wanampigia kila wakati. Wanawake amewasevu makopa kopa sijui manani mananilia. Kwa kweli mtoto wenu kabadilika sana. Naomba mkae naye yaani mnisaidie kumuuliza.
Ndio mtoto huyo akae vizuri. Yaani kaa naye vizuri akuelekeze.
Eti mtoto wangu anayeongea mwenzio ni kweli ni halali au sio halali?
Naam mzee. Ni kweli mzee, lakini wale sio wanawake wangu, wale ni wafanyakazi wenzangu tu ambao tunashinda nao ofisini pale.
Hizo simu walipokuwa napiga ina maana kwamba walikuwa wanapiga walikuwa wanakuhitaji kazini au?
Ndio mzee, maana hata hivyo jana ile jioni ninavyorudi nyumbani niliondoka tu asubuhi hata bila kuaga kule kazini. Nikaa nimerudi nyumbani. Hasa asubuhi kulivyokucha ndo akawa ananipigia simu.
Ngoja kwanza, kuna swala moja nimenukuu. Mama umesema wakati mwingine anarudi saa ngapi?
Anarudi saa 8 za usiku. Akijitahidi sana ni saa 7.
Ah! Mama,
Mtoto huyu ameharibika.
si tulijua kwamba umechagua mwanamke umemleta ndani. Tayari mna maisha mazuri. Na sisi hapa mimi na mama yako tunasubiri kwamba angalau unaweza tukapata mjukuu au nakosea. Sasa utapata mjukuu gani? Unarudi saa 8 usiku, huo mjukuu tutapata lini?
Hatuwezi kupata tena.
Ila mzee, mimi nilikuwa naomba nisamehe tu. Naomba unisamehe mzee wangu.
Kwa nini unarudi saa 7 ya usiku saa 8? Unamrudia mtoto wa watu.
Basi tunakuwa nimetingwa kazini mzee. Si unaelewa kazi zetu.
Huyu binti nakuomba kidogo. Huyu binti alikutafutia mtu, ulitafuta mwenyewe na ukaja kueleza maelezo, baba mimi mwenzio nimepata binti.
Nilimtafuta mimi mzee.
Leo hii kwa nini unampa manyanyaso kama hayo? Tushirikiane hapa. Kama na wewe utoe ushauri hapa, nitaona na wewe na kijana na mtoto wako mnaanza kunizunguka.
Siwezi kuzunguka baba. Huyo mtoto lazima nikuachie wewe.
Hapa tuna wote tuungane. Tumuonye. Na wewe nitakutoa kauli hapa. Au nakosea?
Na kuangalia wewe baba.
Sasa huyu mtoto kwa hiyo tukusamehe, hutarudia kufanya hayo.
Hamna mzee wangu, siwezi kurudia. Nitakuwa najitahidi kurudi nyumbani saizi mapema.
Kwa hiyo mke wako hajawahi labda kukuonya na ndani, kwa nini unarudia usiku? Hajawahi kukuambia.
Hiyo ananiambiaga, lakini waga namwambia tu.
Kwa nini ulimpuuzia na kila siku unamrudia usiku?
Naomba nisamehe mzee wangu, nitakuwa najitahidi kurudi nyumbani mapema.
Na mtoto wangu hatapata shida tena. Sasa mama, na naomba nikuelekeze kitu kimoja. Ukiona amerudia tu pale pale, usikosee. Kuja moja kwa moja nyumbani. Sitaki upige simu wala nini. Mimi huyu ndio nyoka naye. Tuko pamoja.
Ndio.
Na sasa namaliza kikao. Na ole wake bwana, wewe mtoto wangu wewe. Kama umeanza ujeuri huko nje tutaonana. Ole wake huyu mko mwanangu aje hapa. Haya. Mimi nimemaliza. Mama na lingine.
Sina lingine.
Hivyo mke wangu, kilichokutoa hapa na kukupeleka kule kwa mama ni nini?
Ina maana uitaka mimi nikae kimya? Kwa mambo yako unaonifanyia humu ndani, wewe unaona uko sawa?
Kwa ulivyoenda kwa mama umefaidika nini? Ulivyoenda kwa mama umefaidika nini?
Nimefaidika kwa ushauri wako ulionipa na kukuita wewe kukuelekeza. Eh? Au unataka mimi ninyamaze kimya? Mazoefu yako yote unayoyafanya, yaani mambo yako ya kipuuzi yote unayoyafanya. Unataka mimi niakalie kimya? Au ulikuwa unataka mimi nifanye nini? Yule ndio mamangu mimi, yule ndio mzazi. Hata kama ni mamako wewe aliyokuzaa, mimi na mimi yule ni mamangu. Ndio maana nimemfuata niende nikamuelekeze. Nani mambo unayoyafanya wewe huku ndani. Unataka mimi nifanyaje?
Kwa hiyo roho yako imelizika.
Ndio nimelizika.
Au sio?
Mm.
Tuendelee na mtindo huu huu.
Asa mbona unaondoka? Pesa ya matumizi mbona hujaniachia? Odi. Odi. Wenyewe. Wenyewe ndani. Ah, karibu. Wakujifungia ndani. Oh! Karibu. Asante.
Siku
Ni nzuri.
wazima utokapo.
Ah, huko wazima kabisa.
Karibu shoga.
Asante. Oh, hivi nilikuwa naenda gengeni nikaamua nikupitia hapa nikusalimie.
Karibu shoga yangu, mimi nipo kama unavyoniona.
Naona mambo si mabaya.
Yapi tena?
Naona mambo hivi.
Hamna bwana. Karibu.
Kashemeji yetu nzuri.
Shemeji wapi?
Oh!
Shemeji wapi? Mimi niko single shoga yangu. Saizi.
Haya bwana.
Vipi utokako huko wazima?
Wazima kabisa, ila jua tu ndio linawaka jamani. Jua linawaka sana.
Najua kali shoga yangu. Karibu shoga yangu, unywa hata maji, maana huko nje utokako jua kali ni balaa.
Kwanza umejuaje kwanza kunipa maji jamani? Hapa afadhali.
Niambie rafiki yangu. Wazima utokako huko?
Wazima kama hivi unavyotuona.
Karibu.
Shoga. Unakumbuka siku ile nimekuja nyumbani kwako? Nikakuelekeza vitu fulani kwa mume wangu mwenzio saizi simuelewi.
Ehe, nakumbuka shoga yangu, niambie.
Haya, saizi ndio makubwa sasa. Mama, simu zinaita hizo na kwa kila dakika.
Shida nini tena?
Watu wamesevia na makopa kopa, watu wanaopendana. Yaani nakwambia mama.
Huyo mume wako nayemjua shoga yangu.
Huyo huyo.
Ehe, mwanamke huyo umempeleleza, umemjua?
Nikimjua, yaani nitakapokuja kumjua huyo dada. Nikimjua mimi jamani, sitafanya nini mimi jamani?
Lakini shoga yangu, siku hizi wanaume sio wa kuwafuatilia. Wanaume wenyewe, kwani huyo mwanaume umezaliwa naye au una ukoo naye?
Haijalishi hata kama sijazaliwa naye, lakini yule mimi ni mume wangu, amenioa.
Huwezi jua, labda huko nje anakochepuka huyo mwanamke ndo anamlea, anakusaidia na ndani kukuachia hela za matumizi. Haya shoga yangu, si umesema unataka uende sokoni, nikutoe hadi nje hapo. Ukishamjua huyo mwanamke, utaniambia shoga yangu. Wanaume wanaume.
Yaani wanaume yani bwana, hata hawafai.
Twende shoga yangu nikusindikize.
Nimetoka huko sokoni naenda nyumbani.
Sawa sawa. Ah, poa.
Asante shemeji. Haya. Mume wangu. Mume wangu.
Umetoka wapi?
Umetoka gengeni.
Genge gani hilo? Saizi mpaka saizi genge gani hilo uliloenda?
Jamani, si genge tunaloendaga siku zote.
Unajua mimi hapa mke wangu nimerudi toka saa ngapi?
Sijajua, labda tumepishana.
Na kwenye genge umeenda saa ngapi?
Nimeenda muda si mrefu.
Mke wangu, au nataka na mimi saizi nianze kwenda kwa wazazi?
Ndio tumefikia huko.
Eh? Wewe si unakimbiaga kwa wazazi na mimi nianze kwenda kwa wazazi? Mimi hapa nimekuja masaa mawili. Nimerudi nyumbani. Nategemea nitakuta hapa hata chakula, nakuta haya mavitambaa yako umeyatandika tu hapa. Eh? Alafu saizi umetoka gengeni, umetoka hivyo kununua vitu vya kupika saa ngapi? Na vyakula muda gani?
Sasa hivi tu chakula kitakuwa tayari.
Au sio? Usiangalie sasa hivi, hicho ni chakula cha saa ngapi? Mchana, jioni?
Mchana.
Cha mchana. Tunakula saa 12.
Hapana, sasa hivi tu.
Au sio? Halo, kumbe bora kuwa mchana kuliko usiku. Da. Kwanza na hicho chakula chako sili, kula mwenyewe. Eh. Na kama unataka nenda kwa wazazi. Si walikwambia urudi kule, nenda tena. Kula mavyakula yako hayo.
Mume wangu. Mume wangu. Yaani wanaume wengine jamani. Ah, kitu kidogo tu kapani, kitu kidogo kapani. Yeye mambo anayofanya, yaani unaona sijui ananionaje. Ila una mimi mambo anayofanya yeye na mimi nayafanya.
Vipi mwanangu?
Kwa hiyo baba leo sijamuona hapa.
Hujamuona kabisa? Mimi nimemuona muda sana. Na siku ya pili leo.
Mimi nilikuwa naye kwenye harakati au hapa.
Ola ola.
Oh.
Kama kaa.
Nakuaje mwana?
Sio gari wazee.
Kama kawa.
Naona mmetulia.
Sasa hivi hapa kwa uhakika.
Mmepoa.
Sana.
Vipi wazee lakini harakati?
Kamata mechi hilo.
Fresh kabisa.
Sana.
Nakubali sana wanangu.
Tumechili kibosi hapa. Yeah.
Mwanangu. Hapo. Mwanangu sasa hivi.
Lakini harakati zinaenda wazee.
Kibabe.
Mimi nipo mwanenu, si mnajua tena wazee hayo majukumu haya yametutinga kinoma yani, au vipi?
Pige misondo hapo bwana.
Hapa mwanangu harakati hapo. Sema nini wazee? Mimi najua nitakavyoenda hivi narudi, maana huko nilikotoka huko mambo sio poa. Inabidi niende kwa bi mdogo hapo. Nikishatoka kule mimi narudi hapo wazee. Au vipi?
Haina noma.
Nahisi kama nitawakuta hivi.
Bye.
Hizi hapa hizi humu. Haina noma wazee.
Poa basi bila fulani.
Hivi kwa nini ukiitwa hani unasikia raha mpaka ndani? Oh, hadi unatamani uisikie milele maishani, na maanisha sio tani.
Habari ya kazi.
Kazi tu mke wangu.
Mambo yanaenda.
Kama kawa vipi umepika nini huko ndani?
Mwenye nipo tu hapa sijapika hata kitu.
Halo, leo mbona kama mkosi?
Kwani hata nyumbani hawajapika?
Na nyumbani kwenyewe kule hakueleweki yani. Sasa narudi hivi ndo nakuta naye ametoka sokoni. Sasa soko gani sasa tunakula saa ngapi? Sasa narudi na wewe kwako tena ndo hivyo mke wangu.
Pole mume wangu.
Da.
Mimi nimekula tu gengeni.
Kweli.
Leo nilikuwa sijisikii kupika.
Kwa mna chochote huko?
Hamna chochote bwana.
Hata makande tu hujapika.
Napikaje makande niko peke yangu mpenzi wangu? Ungenipa taarifa mimi ningekuwa nimeshakuandalia.
Da. Sasa unajua nini wewe? Bwana nifike hapo kijiweni mara moja.
Haya sawa mpenzi wangu.
Najua sio muda tutakamatana tu, si unajua tena. Nje na nyuma tu, ngoja nikale tu hotelini.
Sawa.
Maana kama kule hamna chakula na huku nakuja hamna chakula basi.
Basi haina shida mpenzi wangu.
Once again. Naitwa once again.
Jina naitwa Shania Shabani. Katika movie yetu ya Tamaa Zangu nimeingiza kama mke wa Zaga. Jamani, mashabiki zangu, naomba mkomenti, msisahau kusubscribe, kushare katika akaunti yetu ya Edgar Film iko kule YouTube. Tunaomba jamani mtusapoti, muendelee kutusapoti hivyo hivyo. Sisi wasanii wenu jamani, tunawapenda.
Vipi, mimi naitwa Director Moze. Bwana, mimi nimehusika sana kwenye kushuti movie ya Babangu Mkali na Tamaa Zangu. Nipo hapa kukukumbusha kwamba usisahau kushare, kucomment na kusubscribe akaunti yetu ya Edgar Film. Tunategemea sana support zenu, mtu support.
Kwa jina naitwa Aileen. Kwenye movie ya Tamaa Zangu nimecheza kama mchepuko wa Zaga.